Okay, leo nitakuwa nafanya review ya receiver ya Gsky inaitwa Hellobox. Hii ni version 7, ni toleo la hivi karibuni kabisa la Gsky. Hii Gsky ni receiver ambayo ina uwezo wa kunasa channel ambazo zinapatikana kwenye free to air. Ni receiver ambayo ni nzuri sana kwa matumizi ya nyumbani pia na ya biashara. Nitakuwa najaribu kuelezea vitu ambavyo vinapatikana katika hii receiver na umaarufu wa hii receiver. Kwanza hii, kwa wale wataalamu wanakuambia hii ni toroli. Hii receiver ni toroli na uwezo wa kufungua channel zote za PowerVu. Sitaelezea sana kwa leo PowerVu nini, lakini katika mifumo ya kuzuia kukinga zile channels mbalimbali ambazo zinalipiwa, kumekuwa na mifumo mbalimbali watu wanatumia kama ndetu. Ipo mingi mingi tu ambayo inatumika kuzuia zile channels mtu asiwezi kuona bila kulipia. Kwa hiyo hii mara nyingi ni mifumo wanatumia watu wa cable TV, na kwa hiyo ili uangalie zile channels basi lazima uwe umejiunga na kifurushi fulani kinachokuwezesha wewe kuangalia hizo channels. Sasa katika hiyo mifumo, moja ya mfumo ambao pia huwa unatumika kuzuia hizo channels ni mfumo mmoja unaitwa PowerVu. Unazuia channels nyingi nyingi tu na una uwezo wa kufungua. Sasa hii receiver ina uwezo wa kufungua hizo channels zote za PowerVu bila kulipia kitu chochote. Kwa hiyo yenyewe inakuwa ni free to air. Hizo ni channels za premium ambazo watazamaji wa zile channels lazima wazilipie, lakini kwa kutumia hii box ya Gsky wewe huna sababu ya kulipia. Na channels hizo uzuri wake zipo zinazoonyesha EPL, yani ligi ya Uingereza, kuna Bundesliga unaweza kuona La Liga, unaweza kuona ligi ya Italy pia na ligi ya Ufaransa na mechi za kimataifa za nchi mbalimbali, basi na michezo mingine pamoja na entertainment, habari ambazo vituo vya channels za habari ambavyo ni maarufu kabisa ambavyo kuviona ni lazima uwe umelipia. Kwenye baadhi ya mnafahamu kuna vingamuzi vingi ambavyo huwa vinatoa hii huduma kwa malipo, lakini unapotumia hii Hellobox ambayo ni Gsky version 7, huna sababu ya kulipia channel zote za PowerVu. Kwa hiyo zitafunguka tu, na good thing na zile channel zote zinazofungwa na Turnback zinazo zote zinafunguka. Kwa hiyo utaona ni receiver moja maarufu sana. Kama unavyoona, hili ndo box lake ambalo inakuja nalo, inakuja katika box hili la rangi ya blue. Humu ndani labda tutaangalia humu ndani kuna nini. Ukifungua basi humu ndani, kitu cha kwanza unachokiona utaona hii kuna manual, kile kitabu cha maelezo kinaelekeza namna ya matumizi ya hii box. Kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho kinaambatana kwa ajili ya maelezo ya jinsi ya kutumia hili receiver au hiki kingamuzi. Lakini pia inaambatana na kadi. Hii ni kadi ya guarantee, kadi ya guarantee ambayo inaonyesha inatoa kama miezi 12 hivi. Ukinunua basi una guarantee, iwapo kingamuzi chako kimesumbua basi una uwezo wa kurudishiwa fedha yako au kubadilishiwa kingamuzi pale inapobidi, endapo utazingatia masharti yaliyowekwa hapa chini kwenye kadi yao. Kitu kingine ambacho kinaambatana ni remote. Hii remote ndio remote ya Hellobox. Of course ni remote ambayo inatumika kwa ajili ya kuoperate channels mbalimbali. Lakini ukiondoa hiyo pia inaambatana na waya. Waya ni wa HDMI, teknolojia mpya ambayo inakuwezesha kuchukua picha kutoka kwenye kingamuzi na kuipeleka kwenye screen yako au kwenye TV yako. Kwa hiyo inaambatana na huu waya wa HDMI. Ni waya huu ni mbadala ule waya wa AV, audio and video, ambapo utakuta kuna nyaya mbili, moja ya rangi ya njano nyingine nyeupe. Audio inachukua sauti na ile video inachukua picha ile ya rangi ya njano, lakini humu vitu vyote vinatembea kwenye huu waya. Kwa hiyo wale ambao hawajawahi kuona waya wa HDMI, basi huu ndo waya wa HDMI. Na skrini hizi za kisasa za siku hizi nyingi ndio zinakuja na sehemu za kuunganishia zenye HDMI. Kwa unakuwa na uwezo wa kuunganisha receiver yako kutoka kwenye TV kwa kutumia huu waya wa HDMI. Acha hiyo, hii boxi inakuja na hiyo sasa package yenyewe ya receiver au kingamuzi. Of course sio kikubwa sana kwa umbile, ni kidogo hata kwa muonekano unaona kwamba sio kikubwa sana. Labda nitazungumzia baadhi ya vitu ambavyo features ambazo zinapatikana kwenye kwenye kingamuzi cha Gsky version 7. Hapa kuna hii sehemu ya kuwekea smart card. Wale ambao wanatumia vingamuzi vya kulipia, basi utakuta kuna sehemu fulani hapa huwa wanaweka kadi ambayo tunasema ni smart card kwa ajili ya kulipia. Unapokuwa unalipia, basi una uwezo wa kuchomeka kadi yako hapa na ukaendelea kupata picha endapo kingamuzi kimesitishwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza, na sehemu ukiangalia hapo utaona kuna baadhi ya alama hapa zinazotumika. Kuna vitufe mbalimbali viko hapa vimewekwa vinatumika. Utaona kuna kitufe cha kwanza, hiki ni cha power kwa ajili ya kuwasha, alafu kuna kitufe cha okay. Kwa hiyo kama remote pia haifanyi kazi, basi unaweza ukatumia hivi vitufe. Na kitufe hiki chenye alama ya M, kitufe cha menu. Kwa hiyo unaweza ukaipatia menu kutoka pale, na unaweza ukapata okay. Kama umeshachagua menu yako, basi unaweza ukapress okay pale. Hapo kuna sehemu ya sauti, unaweza kuongezea sauti pale. Hapo unaweza kubadili channel kwa vitufe hicho hapo. Lakini hapa chini tunaona kuna port ya USB. Kwa tuna sehemu ambayo tunaweza kuchomeka USB stick hapo kwa ajili ya kuplay vitu kutoka kwenye flash, lakini pia kwa ajili ya kurekodi wakati fulani. Kama unataka kurekodi vipindi, basi unaweza ukatumia hii port ya USB kwa ajili ya kufanya hivyo. Na kuna hii sehemu ya glass hii, kwa ukiangalia vizuri utaona kama kuna namba namba pale. Ikiwaka basi huwa ina display channels kwa rangi fulani ya kijani. Hiyo ni sehemu ya mbele. Upande wa nyuma huko sasa tutaona pia kuna sehemu mbalimbali ambazo zipo. Hii port ya kwanza ni ya LNB. Kwa hiyo utaona hapa ndio kwenye ile waya wanaotoka kwenye satellite, basi ule waya wa satellite unaweza kuingia hapa. Kwa mfano umetoka ni coaxial cable, ni ile cable yako ya coaxial unaitoa kwenye antena, ukishaitoa kwenye antena au dishi, basi ule waya unakuja unafungua hapa kwa ajili ya kupatia channels TV mbalimbali. Pia tuna port hii kwa ajili ya, mara nyingi inatumika kwa ajili ya recovery ya kingamuzi. Hii port ni RS 232, hii inaunganishwa kompyuta. Unaweza kurecover endapo kuna upgrade software kutumia USB. Bahati mbaya kabla haijamaliza labda umeme ukakatika, kusababisha hiki kingamuzi kitakuwa hakiwaki, kina blink, yani kinawaka kinazima, kinawaka kinazima, kwa sababu ile software ambayo ilitumika ku upload humu, amini ku update humu, haikukamilika. Hiyo inakifanya kinakuwa damage, na usipofanyia marekebisho basi huwezi kukitumia tena hicho kingamuzi. Sasa hii port mara nyingi ndio huwa inatumika kurecover. Kuna kautaalamu fulani kanafanyika, unafunga, basi ukishafunga huu waya unaunganisha na PC, kuna software inatumika, kuna namna ambavyo unaweza uka upgrade sasa kwa kutumia kompyuta direct badala ya kutumia OTA, kutumia flash. Hapa unaweka flash una upgrade. Sasa hii ikitokea kwamba umeme umekatika ikawa haijamaliza ku upgrade, basi automatic itakuwa inawaka. Sasa kuondoa hilo tatizo, basi huwa tunatumia hii port. Na port nyingine hii hapa ni HDMI. Kama nilivyoeleza, hii hapa inapitisha picha na pia ina uwezo wa kupitisha audio kwa wakati mmoja. Kwa kutumia ule waya wa HDMI ambao umeambatana na pakeji yetu huu hapa. Kutumia huu waya basi unaweza kuchomeka katika hili eneo, na katika skrini yako pia kuna eneo kama hili pia ambapo ukichomeka basi unapata picha. Hii inakwenda huwa inaleta picha nzuri sana, picha ambayo ina quality kubwa, rangi yake inakuwa nzuri tofauti na zile port za AV audio and video. Nzuri kama una screen hizi za sasa flat hizi smart screen, port itakufaa sana kutumia badala ya hizi huku. Nishaeleza hii ni port ya USB. Kwa hiyo ina USB port nyuma na pia ina USB port pale mbele, hii Gsky version 7. Kwa hiyo iko vizuri. Sehemu nyingine pia tunaona hapa tuna pati ambayo na hizi sehemu za kuchomeka socket. Kuna hii sehemu ya njano, hii rangi ya njano ni kwa ajili ya video. Kwa hiyo unapochomeka video basi unaweza kutumia na waya wake ule huwa unakuwa wa rangi una kichwa cha rangi ya njano, basi unachomeka hapa. Rangi ya nyeupe ni kwa ajili ya audio. Na hapo utakuta imeandikwa audio left. Kuna audio left speaker ya kushoto na audio right hapa ni ile speaker ya kulia. Kama kuna speaker mbili basi unaunganisha hapo. Hizi zote zinabeba audio, port hii na port hii hapa. Kwa hiyo kama una speaker ya kushoto, ya kulia na hapa ya kushoto, basi utachomeka sehemu. Hii pia ni port ya coaxial, lakini kingamuzi hiki pia kinaambatana na hii sehemu ya local area network. Kwa hiyo kama unataka kuunganisha data katika kingamuzi chako kwa kutumia local area network, basi sehemu inafaa kutumia. Unakuta unakuwa una waya wa UTP zile Data ambapo unaweza kuchomeka hapa na kaweza kuaccess internet. Hii device pia ina uwezo wa kuaccess internet. Na pia ukumbuke hii sehemu ya flash hapa pia unaweza ukachomeka wireless port kwa ajili ya kuaccess pia internet kwa kutumia wireless. Kunakuwa kuna ki wireless adapter unaweza ukakichomeka hapa ambacho kitakufanya hii receiver yako iwe connected na data internet ambayo iko kwenye wireless ambayo unaweza ukaipata tu hewani. Kwa hiyo kama zile credentials zako umeziweka, basi unaweza ukapata data pia. Kwa hiyo mbali na kustore au kuupgrade kwa kutumia hii port, lakini pia una uwezo wa kuitumia kwa ajili ya data. Kwa hiyo na hii ni inafanya kazi sawa kwamba hii ni kwa ajili ya data tu, kwamba kama unatumia internet ya kutumia waya ambayo ni wired, sio wireless, basi una uwezo wa kuchomeka ile kebo yako ya internet ukaichomeka hapa na kingamuzi kuwezesha kupata internet. Nitaeleza hii internet pia kwa nini? Kwa sababu humu ndani unaweza ukaangalia channels ambazo zinapatikana kwenye internet pia bila kutumia satellite. Kwa hiyo kwa wakati fulani kama hutaki kutumia satellite, kama unaweza kutumia internet, basi unaweza ukaangalia channels za internet, huwa tunaita IPTV, tunaita Internet Protocol Televisions. Kwa hiyo unaona channels mbalimbali kwa kutumia mfumo wa internet. Kwa hiyo hii pia ina uwezo, ina hizo programs, unaweza kuangalia YouTube pia kuna hizo program ambazo zinaambatana na kingamuzi. Lakini pia huu waya ni kwa ajili ya power. Kwa hiyo huu waya ni kwa ajili ya power, ndio utaenda kuchomeka kwenye sehemu ya socket ya power ya umeme. Kwa hiyo inakuwezesha kuiwasha hii kingamuzi chako. Na hii ni sehemu ya kuwashia na kuzimia. Kwa hiyo kuna off hapa na pia kuna on. Kwa hiyo kuunganisha kwenye umeme, basi unaweza pia ukawasha hapa ili kingamuzi chako kipate umeme. Na hii ni seal ambayo ukikata hii kwa kweli ile warranty yake inakuwa imekufa. Kwa hiyo huwezi tena, kama kuna damage yoyote imetokea, basi huwezi kuwa refunded as long kwamba umekata hii seal. Kwa hiyo hii seal inaonyesha kwamba haukufungua. Maana yake vyovyote utakapofungua hii ni lazima ukate hapa, na ikitokea umekata, basi maana yake ni nini? Maana yake umekifungua hiki kingamuzi, na kama umekifungua bila concern ya muuzaji, hata ikitokea kimeharibika, basi haitakuwa rahisi sana kuwa refunded au kurudishiwa fedha yako au kubadilishiwa. Kwa hiyo tutaashumu kwamba umekiharibu wewe mwenyewe, hiyo itakuwa ni dhamana yako. Cover lake ni la bati kama unavyosikia, ni bati asilimia kubwa chini na juu, bati chuma fulani, kwa hiyo ni kigumu, na hapa kina sehemu ya kioo kioo na vibata ni hivi plastiki plastiki. Kwa hiyo sehemu kubwa ni ya bati. Angalia sehemu kubwa ya bati, isipokuwa hii sehemu inakuwa ni kama ya plastiki na hii sehemu ni ya kioo. Hii kwa muonekano ndivyo kinavyoonekana hiki kingamuzi cha Sky. Nizungumza habari ya ukubwa. Of course sio kikubwa sana, ni rula ya inchi 30 kama wastani wa futi 1. Kwa kama marefu yake unaweza ukaona hapa, nazungumzia habari za sentimita 21 hivi. Hiyo kina urefu wa kama sentimita 21. Upana wake pia ni kama sentimita 13. Ukiangalia pia kwenye kimo chake, na pia sio kirefu sana kwenda juu. Chake ni yapata sentimita 4. Kwa hiyo ni kingamuzi kidogo, lakini kina kingamuzi kidogo, kina nguvu sana. Kuna channels nyingi sana hapa utazipata rafiki yangu ukiwa na hiki kingamuzi cha Gsky Premium Channel. Hiki ni full power view auto roll, hata keys kibadilika chenye automatic kinazifungua na unaendelea kula vitu. Ukitaka kuoda hiki kingamuzi kuna link iko hapo chini. Ukibonyeza hiyo linki basi unaweza ukaenda kwenye page ambayo pia unaweza ukaona maelezo zaidi kuhusiana hiki kingamuzi. Kwa leo ni itoshe kueleza kwamba wanafanya review ya kuonyesha muonekano wa nje kingamuzi Gsky. Usikose video yangu nyingine wakati mwingine nitakapokuwa naelezea programu ambazo zinapatikana ndani ya kingamuzi cha Gsky. Usikose. Bye.